Walikuwa wakitajwa kwa majina yao, wote waliandikishwa kwa majina yao.
Yes, nadhani hapa tutaandika jina, anaitwa Pauline. Kwa hiyo wote tutaenda kuandika free Pauline. Manake hata ile ya Instagram sio linalotambulika kituo cha polisi, si ndio? Si ndio One Love?
E, ndio.
Yes. Kwa hivyo tushare live, hata live yoyote ambayo mtu ambaye atajisikia kupandisha ambaye hawezi kushare na sisi hapa, ni hicho ambacho tunaweza tukafanya leo kwa ungwana na utu. Utu wenyewe ndio leo kuonyesha kwenda kucomment upande wa Instagram, tuende tukaandika free Pauline, yaani popote pale.
Amkomba, Amkomba, Amkomba.
Eh.
Tukitumia njia ya kumtagi itakuwa ni nyepesi zaidi, kwa sababu hata kama mtu alikuwa hamfahamu, akiingia kwenye ile tagi iliyotagiwa pale anaweza kumjua kwa urahisi.
Ah, okay. Nadhani nani ameondoka, ameshuka. Nadhani Justin ndo angeweza kuandika jina lake, sijui kama nitalipatia hapa ile jina la nani la Instagram, Miss nani anaitwa? Ah, natetemeka jamani, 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 nyie kama mtu kahusika kwa ajili ya kumchomesha Afrikana kwa chuki zake binafsi kutoka huku TikTok, Mungu atakulaani, yaani utalaanika. Usizani kwamba umeyaweza, lakini Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu yupo. Ndo haya tunayosema, tuko wote pamoja. Mtu akikujua anakuchomesha, yaani kama chuki tunazozionyesha huku TikTok, watu tungekuwa tunajuana tayari tungeshakamatwa, kwa sababu watu ambao wanafahamiana wameanza kuchomeshana. Watu wanaojuana wameanza kuchomeshana, sijui ndio jina lake hivi.
Amkomba, nimeliandika hapa chini, alafu kuna Hilda hapa ameposti jamani. Ni rahisi sana tukimtagi. Hakikisha unapoenda kwenda comment kwanza free mtu fulani, hakikisha unamtagi, itakuwa ni rahisi.
Oh, mimi nimeweka Otres.
Yes, hii hapo chini. Please guys, hebu tuendeni hapa kwa nini? Ah, kuna underscore hapa katikati. Kuna underscore hapa. Ngoja nijaribu kuedit tena.
Waters. Waters, Waters.
WordPress.
Kitu, yeah.
Jamani, please guys, please tuendeni tukacomment kwa huyu nani. Hebu tushare kwanza live. Share live tuwe wengi.
Navurugwa jamani.
Share live kwanza tuwe wengi kwanza. Share live, share live guys. Share live.
Yaani kama kuna mtu amehusika juu ya ukamatwaji wa huyu mdada, Mungu atakulaani, Mungu atakulaani, usizani umeyapatia.
Mungu amlaani.
Maana kuna vichuki ambavyo vinaendelea mpaka mtu unasema je, ningekuwa nafahamika si ananichomesha? Ndo kama haya, watu wanaofahamiana tayari wameshaanza kuchomeshana. Kwa sababu huyu bado alikuwa na ripoti, kesi yake ilikuwa inaendelea, maana yake hii ni kitu kipya tena. Hii ni ishu mpya kabisa na hatujui na wanapokamatwa kule wanapoteseka. Kwa kifupi, watu wakikamatwa huku ni wanateswa vibaya mno, haijalishi wa kike wala wa kiume, na wanadhalilishwa kama wanaume wanavyoingiliwa kinyume na maumbile, ndivyo wanawake wanavyofanyiwa. Umeelewa? Sijui wanateswa vibaya mno. Sasa imagine kwa vitu tunavyovifanya, ukamatwaji wake ingekuwa kwa heri, wasingemkamata kwa design hiyo na makuza wangemuita, kwa sababu yeye bado kesi yake inaendelea huko kituo cha polisi, lakini kwa ukamatwaji wake kuna nia mbaya. Kwa nini wamnyang'anye simu eh? Wamnyang'anye mawasiliano? Ndio hayo tunayopaza sauti, tuwe na haki polisi. Kama ukikamatwa unawaambia ndugu zako, jamani, mimi nimekamatwa na mwanasheria anakuja na kufuata. Hiki ndo tunachokipazia sauti katika mitandao. Jamani, tunatafuta haki, haki, haki. Haki gani tunazozitafuta katika huku tunakesha katika lives? Haki ni kama hiyo, mtu kakamatwa, ndugu yako, unapaswa ndugu yako umpe taarifa kwamba jamani, mimi nimekamatwa, mtanifuata katika kituo fulani. Lazima polisi akujulishe kwamba unapelekwa katika kituo fulani ili ndugu zako wasihangaike. Sasa wanahangaika, wanafika katika kila kituo, wanasema hayupo. Umeelewa? Na mawasiliano wamenyang'anya. Hizi ndo haki tunazozitafuta. Nyinyi polisi, kama mnatusikia hapa, mnachokifanya ipo siku yakija kuwageukia hizo haki tunazozitafuta, Mwenyezi Mungu akitujalia tukazifanikisha, mtakuja kujutia mnachokifanya sasa hivi, kwa sababu haya mnayoyafanya hata ndugu zenu watakuja kukosea, nyinyi tayari mmeshastaafu. Haya mateso mnayoyapitisha watoto wa wenzenu, yapo hayo ambayo mtakuja kuyalipia katika vizazi vyenu. Tuende tukampazie sauti Afrikana. Kama unajoini sasa hivi, tukampazie sauti Afrikana, mdada ambaye tunasimama naye katika hizi harakati. Wamemteka tena, Yaani sio kumkamata polisi, wamekuja kumchukua na makuza yao ya utekaji na hajulikani kapelekwa kituo gani cha polisi. So kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakifanya ni kwenda kucomment huko Instagram kwenye peji kama nani za vituo hizi nini peji za polisi zinaweza kukomentika. Nenda ka comment pale, nenda kwa miradi yayo, nenda yani posti zile mpya mpya, nenda kaandike free free nani Miss Waters anajiita hivyo. Kwa hivyo jamani, Afrikana kachukuliwa tena, na kuchukuliwa kwake sio kwa heri, ni kwa shari. Umeelewa eh? Kwa utekaji unaendelea. Sisi tukisema tunapoongea hapa jamani, tunafuatiliwa, mwe naelewa. Kuna mijitu ambayo tuko nayo hapa yanatufuatilia, mitisi tuko nayo hapa, wapelelezi tuko nao hapa, kwa sababu angemkamata kwa heri kabisa kabisa, unasema anaenda huko kwa ajili ya kunani kuhojiwa tu mara moja na kurudi, angejulikana yuko wapi na angeshawapigia ndugu zake, na ndugu zake wangejua mpaka sasa hivi yuko wapi, kwa sababu haijulikani mpaka sasa hivi kapelekwa kituo gani cha polisi, hajulikani. Na simu walimnyang'anya, wameenda na makuza yao kama kawaida, ambao walimchukulia Sativa, yale makuza yao ndo hayo hayo wanayoteka watu, ndo hayo hayo tunayosema jamani. Mtu anapochukuliwa tujitahidi sana kumpazia sauti, ama tukubali tukatae, tupambane asiondoke. Wamemkamata, wamemtia heka heka na kwenda na kuondoka naye, hajulikani hata alipo. Ndugu zake mpaka sasa hivi wanahangaika wajue kwamba yuko wapi. Sasa sisi cha kumsaidia, msaada mkubwa wa familia, sisi kama familia ni kwenda kumpazia sauti huyu dada. Siku nzima leo tuitumie kwa ajili ili tujue usalama wake, tujue kituo cha polisi, maana kujua tu kwamba yuko sehemu fulani ya kituo cha polisi ndio utajua kwamba kweli sasa yuko sawa. Yaani angalau japo yuko kwenye matatizo, tunasema kidogo unakuwa unajua yuko wapi. Ndio kitu kikubwa ambacho tuweze kumpazia. Wasije kwa sababu ni watu wabaya, wanakupoteza wanavyotaka wao. So tukinyamaza watasema jamani, nyinyi mna kazi ya kupiga piga tu makelele huko, lakini hamsaidiani kwa chochote. Matatizo yanapotokea tunanyamaza. Leo tuonyeshe umoja kwa nguvu wa TikTok, twende tukampazie kama Nicodemus tulivyofanya, twende tukampazie sauti kama Mwandambo tulivyofanya, twendeni tukampazie sauti huyu dada. Anajitahidi sana kusimama katika kweli, katika haki, lakini tutambueni kwamba jamii tunayo inayotuzunguka haitaki haki. Hii serikali ya haramu haipendi haki. Kwa hiyo inawezekana kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia, tuko nao, wameenda kumchomesha kwamba bado, umeelewa eh? So twendeni tukampazie sauti huyu dada. Hatutaki kuongea mengi. Hatutaki kuongea mengi. Ungwana ndio huo. Karibuni mwingine aongee.
Na siku zote uungwana ni vitendo jamani. Hebu tujitoe leo kwa ajili ya Afrikana. Afrikana ni mwenzetu jamani. Afrikana ni mwenzetu na alikuwa anaishi ndani ya, bado alikuwa anaenda kuripoti huko polisi. So hatuelewi nini ambacho kinaendelea. Sasa sauti zetu zinatakiwa zisikike sana leo kwa ajili yake. Watanzania jamani, tupendane. Tupendaneni jamani, hakuna aliye salama. Hebu twendeni tukamsapoti, twende tukapige sauti, paza sauti yako kokote. Ina maana wewe comment yako hiyo itaonekana tu. Itaonekana tu comment yako. Hamna kinachoshindikana kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunaweza kupaza sauti huku TikTok na zikasikika na wakawa wanatujibu wao, tunashindwa nini Instagram kwa ajili ya Afrikana? Ukienda Instagram hakikisha usitumie neno Afrikana. Usitumie neno Afrikana. Ni jina lake ambalo liko hapa chini, natumia Instagram. Jamani, tuendeni tukapaze sauti kwa ajili ya Afrikana. Please jamani. Afrikana ni mwenzetu na ni mpigania haki mwenzetu. Naomba nitaje hapa, nataja hapa jina lake ambalo anatumia Instagram. Ukienda pale hakikisha ukisema ile free unaweza ukamtagi yeye. Sawa, tagging zikiwa nyingi na maana hata kama mtu alikuwa hamfahamu, akiona ile tagi pale, anaenda moja kwa moja kwenye akaunti yake, anajua oh, kumbe huyu ndo ametekwa. Umeona? Hii hapo angalia, ujaribu mwe mnajaribu kuikopi na kuipaste hapo chini. Guys, twendeni tukapaze sauti kwa ajili ya Afrikana. Kama tu watu ambao wanajuana wanafanyana hivi, je, sisi ambao hatujuani itakuwaje? Twende tukapaze sauti kwa ajili ya Afrikana. Afrikana ni mwenzetu, ni wa kwetu, ni mpambania haki. Hajaiki kusimama kwenye ujinga. Na hata kama amewahi kusimama kwenye ujinga ni huko sehemu nyingine, lakini sisi hatujaiki kumuona amesimama kwenye ujinga. Alikuwa na sisi toka mwezi 29 mpaka leo. Before mwezi 29 alikuwepo. Please jamani, twendeni tuka comment kule. Utakapokutana na post, nadhani hao kina Mkomba wamevaa hiyo Profile hapo amevaa kina Mkomba, ndo tumeona posti yake. Hiyo ni picha ambayo alikuwa siku ya kwanza wanaenda mahakamani, alikuwa amevaa hiyo nguo, na yeye mara nyingi sana huwa anaiposti. Hata ukiingia kwenye peji yake hapa TikTok anaposti mara nyingi sana. Ndio unaweza kukuta mtu anamwambia kwani unapenda kuposti, lakini hiyo picha ina historia ndani yake. Anajua the way yale maisha ambayo aliyopitia kule jela, anaelewa. So leo tena wamemkamata. Can you imagine yale maisha ambayo ameishi kule, then tena anakuja anarudishwa kwenye yale maisha na hatujui alipo mpaka sasa hivi. Jinsi gani inavyoumiza. Familia moja sisi Watanzania, sisi ni familia moja, ila tuko na wajinga wachache ambao wanajitoa kwenye ufamilia, lakini tusiwajali wao, tujijali sisi ambao tuko kwenye huu mstari wa haki. Twende tukapaze sauti kwa ajili ya Afrikana. Please jamani. Asia wamemkamata kwao Dodoma, sijui ni kwao, sijui ni wapi, lakini ilikuwa ni Dodoma. Ingia Instagram hapo unaweza kusearch. Yaani hata hahitaji kusearch kwa sababu watu wengi wameposti. Unaenda kwenda kumtafuta Sir Justice, Sir Justice Family na Sir Justice wameposti sasa hivi hapo. Ukiingia pale hakikisha unaandika free Miss Walters. Hapo chini nadhani ilikuwa inapita. Please jamani, twendeni tukapaze sauti kwa ajili ya Afrikana. Kokote utakakukutana na hiyo posti, umeona hao kina Mkomba hiyo nguo walovaa, hiyo profile walovaa ndio picha ambayo imepostiwa leo. Asiye acha kuuliza maswali mara tatu tatu mara nne nne, nimesha kujibu. Twende tuka comment. Twende tuka comment kwa ajili ya Afrikana. Free Miss Walters. Nadhani inatoka itapita hapa chini, inapitisha hapa chini. Hakikisha unaichukua kama ilivyo. Ukienda kuhitaji hilo jina, na maana unaipata akaunti yake ambayo unatumia Instagram. Please jamani, hebu twendeni tukasapotiane kupaza sauti kwa ajili yake. Tumepaza sauti kwa nani? Kwa Nicodemus. Tumepaza sauti sana na sauti zetu zimesikika. So why kwa Afrikana tushindwe? Hatushindwi, hatuwezi kushindwa. Hatujagi kushindwa. Na kwa nini tushindwe? Na waombeni jamani, twendeni tuka comment hapa. Na nadhani kuna watu wengi tu. Naomba tushare kwanza live. Naomba tushare kwanza live. Share live.
Kama ukienda kuandika hiyo free nani, Free Waters, pia msisahau kutagi polisi, tagi kwa wingi sana, hashtag ya polisi ile nini, akaunti ya polisi.
Yeah.
Yaani ukiandika free nani Waters, lakini usisahau polisi, kwa sababu polisi ndio wanaomshikilia. Yaani usisahau kutagi na nani ya polisi, akaunti ya polisi ili wajue, maana ndo tunaowaambia kwamba wamwachie.
Jamani, tusisahau yani leo hata siko sawa. Jamani, haya mambo yanatisha na yanahuzunisha sana. Kiukweli yanahuzunisha sana, sio siri. Yanahuzunisha sana. Yaani amuelewi tu vile yale
Inahuzunisha, maana tukisema jamani, huku kitu pekee ambacho hatunaweza tukanani maji na yenyewe ndio hivyo.
hatuelewani yani.
Si bora hata huyu tunamjua hata kwamba alikuwa anaandika anajiweka wazi kwamba okay, huyu ni Afrikana. Haya, naenda huko nakamatwa kimya kimya, watu unasema wanapungua, utekaji umepungua, kumbe wanachomeshana watu na majina hatuyajui, tunashindwa kuwapazia sauti, kumbe watu wanapungua huku kwenye ma TikTok, kumbe wanakamatwa.
Okay guys, naombeni tu naombeni kwanza tu share live. Share live, share live kwanza. Share live kwa watu wote. Mbona hata sioni live, yani watu wameshare watu wanne live kweli, like seriously? Hebu tusheni kwanza live. Tusheni kwanza live. Tusheni live ili tuweze kupaza sauti kwa ajili ya Afrikana. Afrikana amekamatwa jana Dodoma na hajulikani amepelekwa wapi. So inabidi tupaze sauti. Zima mic yako Kapo Style. Kapo Style, zima mic yako please. Zima mic yako kaka. Tunabidi tuelewane please. Tuko hapa kwa ajili ya Afrikana. Afrikana inabidi apaziwe sauti, inabidi tupaze sauti. Kelele zetu zinabidi zisikike kwa ajili ya Afrikana. Naombeni mshare live kwa wingi, naombeni mtaptapu screen kwa wingi. Naombeni mshare live kwa wingi, naombeni mtaptapu screen kwa wingi. Taptapuni screen kwa wingi kwa sababu ukitaptapu screen ina maana live inatembea, ili tuite wenzetu ambao hawajui live iko wapi, twende tukapaze sauti kwa ajili ya Afrikana.
Kama tuliweza tu kupaza sauti kwa ajili ya Mwandambo na akatoka na tukaweza tukajua yuko kituo gani cha polisi, na kama tuliweza kupaza sauti kwa ajili ya Nicodemus na akaonekana, so why tunashindwa kwa Afrikana? Na ni mwenzetu na ni mpigania haki mwenzetu na ni Gen Z bado mbichi mdogo mdogo. Sasa imagine kila siku anapitia matatizo akaiko kwenye majela huko Macentral. Ni hivi, mnajua maisha ya kule ni malivyo magumu. Maisha jamani ya kule ni magumu sana. Siwaambie mtu. Asiwaambie mtu jamani, maisha ya Central jela ni mazito vibaya mno, kwa sababu hujui hata kinachoendelea kwenye dunia yako. Hujui zaidi tu ya kuona wenzako labda unaonana nao hao mlioko nao hapo. Maisha ya jela ni mabaya, au maisha ya huko Central ni mabaya sana jamani. Na ndio maana tunasimama leo kila siku kupaza sauti kwa ajili ya haki ipatikane kwenye hili taifa. Lakini haki bado haiendelei. Tulipumzika, tulikuwa tumeshasahau kama kuna mambo ya utekaji. Yaani tulikuwa tunasema bwana kuna utekaji, lakini ulikuwa haujionyeshi. Yaani kweli Cecilia, kweli kabisa Dasesi, huu ni mradi wa watu kabisa. Yaani mimi hilo hata sikupingi kwa sababu this is too much guys. This is too much bullshit kabisa.
Na haya mambo ndo juzi hapa tukakasirika wengine, tukasema kwamba hivi tunavyoleteana upuuzi puuzi kwenye vitu vya serious, ukienda mtu ukikamatwa, hakuna wewe unajifanya humu TikTok unajifanya ndo mkuu, unataka wewe ndo kila kitu usikilizwe wewe. Mtu akikamatwa hapo unaweza ukaenda kule ukapeleka matako yako eh?
Saudi Arabia, sikiza nikwambie.
Tusileteane habari za upuuzi.
Mpeni muda Dasesi. Ndio Dasesi, karibu.
Saudi Arabia, sikiza nikwambie ndugu yangu. Inabidi na mimi nipate na sisi wengine tupate ukimwi ili tusaminike, tusaidiwe, tuwe salama.
Karibu Dasesi. Karibu.
Huenda labda kwa sababu si hatujaathirika, lakini hivi vitu nyie vinaumiza. Mimi napiga kelele kila siku, mnaniambia sisi anaongelea hela. Afrikana alitakiwa asaidiwe mapema, ameteseka, tumeandamana udogo, ametoka, mwisho wa siku ameteseka sana jela, ametoka, hakuna aliyemzingatia. Wanazingatiwa watu wengine ambao yani hakuna watu alichokifanya. Sasa hivi sisi tunavyotekwa, hao ndo mradi kwao. Huu ni mradi wa watu. Nasema kabisa, kama kuna kijana huko hapa haujajitoa kama mimi, usijitoe. Acha kula maisha na wazazi wako. Huu ni mradi wa watu. Sisi tunavyoteseka, wao ndo furaha yao. Sasa hivi kila mtu ataposti, mtawaona wakina Maria Sarungi wanamposti Afrikana, lakini Afrikana alitakiwa azingatiwe mapema sana, Afrikana sana, kwa sababu ndo watu ambao walijitoa mwanzoni sana. Kipindi hicho TikTok ni mpya, watu ndo wanafanya, wako kina Boki, kina One Love, su kina nani, kina Mkomba huko. Achana na mimi ambaye nilikuwa nina posti tu, lakini huyu dogo alitakiwa azingatiwe, asaidiwe. Yani mpaka najiuliza, yani mimi leo nimeumia sana. Alafu hawa wanaharakati wa Chadema hawa, wanaharakati wa Chadema hawa wana roho mbaya sana sana. Mnajua ni kwa nini nasema wana roho mbaya? Wana roho mbaya kwa sababu wao ndio wanajua ufanyeje ili uwe salama. Mbona wao hawatekwi? Mshai kusikia Maria Sarungi katekwa nyie, ukiachana na zile propaganda za juzi? Mshai kusikia Mwaipaya katekwa? Mshai kuwasikia kina Hilda Newton wametekwa zaidi ya kukamatwa kihalali? Wapo sehemu salama na ndio maana wanaongea. Lakini hilo shirika linalowasaidia hawataki hata kumsaidia mwingine aende.
Dasesi.
Afrikana alipaswa asaidiwe.
Dasesi.
Sio Afrikana, hata kipindi hicho
Dasesi dakika moja
Sasa ukisema
Afrikana Boke nani alitakiwa
nikukatishe, naomba
hivyo
asaidiwe.
nikukatishe.
polepole hatujui mpaka leo alipo.
Ndio. Listen guys, listen dakika moja.
Ushaona?
Dakika moja jamani. Dakika moja na nakuelewa Dasesi the way vile una feel. Kila mtu ana maumivu, lakini this time tusiongelee wao. Acha tu focus kwa ajili ya Afrikana. Jamani mimi nashindwa hata niseme nini. Yaani kwa kweli hadi sina nguvu tena.
Tumesha focus kwa ajili ya wengi silent. Sikiza kwambie, kwa ajili ya wengi lazima tutafute dawa.
I know.
Au kwa sababu leo ni Afrikana, kesho ni mimi mdogo wangu.
I know Dasesi, I know, nakuelewa, nakuelewa Dasesi, nakuelewa, lakini all in all inabidi yani tufanye kila namna. Unajua hao kina Twa sio kwamba hajawahi kutekwa, ashawahi kutekwa, washawahi kupigwa sana wakapelekwa huko mama wapi sijui, lakini wako safe kutokana na mazingira ambayo tayari walikuwa wameshajitengenezea. Umeona?
Si wametengenezea, wamejitengenezea wapi?
Sisi inabidi tusimame. Yes, inabidi sasa sisi ili tusimame nao, inabidi tusimame sisi kama Gen Z. Tusisimame na mtu fulani. Umeona Dasesi? Tushikane mkono sisi, na ndio maana mimi napigaga makelele kila siku. Huu mmoja ambao unatakiwa kuwepo kwenye hizi harakati ni kulindana. Lakini kuna watu ambao tuko nao kwenye huu mlengo mmoja hawako na sisi, wako kwa ajili ya maslahi yao.
Kulindana.
Umeona? So tusiumie sana, but tu focus kwa ajili ya hili swala la Afrikana, tujue sasa hivi polisi wamempeleka wapi, kwa sababu mpaka sasa hivi kituo cha polisi chochote hajulikani uko wapi.
Umeona? So tunaumiza kichwa, tunashindwa kulala, unashindwa kufikiria binti mdogo kama yule pale leo amekamatwa.
Inaumiza sana, yani inaumiza.
Leo ni yeye, kesho ni mimi guys. Je, kuna mtu ambaye labda mimi akitokea ananijua?
Yani silent, watu waliokamatwa wote tuliwapigia kelele.
Ndio dada.
Watu waliokamatwa wote tuliwapigia kelele na tukaomba angalau tupate protector.
Yes, twendeni tusichoke. Tusichoke jamani, tusichoke.
Haiwezekani. Au lazima wote tuwe na ukimwi ndo tusaidiwe? Mbona wale wenzetu wanasaidiwa sana? Wanarudiwa kusaidiwa mara mbili mbili kuhakikisha wanakaa sehemu nzuri.
Hapana Dasesi. Nakuelewa, nakuelewa dadangu, nakuelewa, lakini this time we need to focus. Hebu itafikia hatua itabidi tutengeneze namna ya sisi wanaharakati ambao sisi wapambania haki wa upande wa Gen Z tusaidiane wenyewe.
Tusaidiane wenyewe.
Unapoona mimi nimeanguka basi nishike mkono. Tutatafuta namna ya kujiprotect sisi wenyewe na tutaomba hata watu ambao wako karibu yetu watusaidie. Jamani, swala la haki ni zito sana, halijaki kuwa dogo, na ndio maana mpambania haki yoyote duniani kote Mwenyezi Mungu anamsimamia. Japo hawa mashetani maibiriti ambao wanajipenyeza humu ndani yetu ndio wanaotuumiza, ndio wanaotufanyia haya yote ambayo yanayoonekana mpaka kesho.
Tukisema akina Sesi wanavyosema kila siku, jamani tuko hali mbaya, mtu anayekufahamu inawezekana tuko nao anakuchomesha, anakuchomesha vizuri tu, mwenye chuki zake binafsi anakuchomesha, anaona bora urudi tena huko.
Anakuchomesha.
Lakini kama mtu kahusika kufanya hiyo kitu, unamfahamu vizuri na ulikuwa unamchukia kwa chuki zako na hila zako, ukasema ngoja nimfanyie hila mwenzangu, hizo hila Mwenyezi Mungu hajawahi kuziacha, zitakurudia, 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 zitakurudia.
Tulindane Amkomba, sasa hivi tulindane sisi wenyewe, tutanganeze namna ya kujilinda sisi wenyewe, tulindane. Kwa mfano mimi nasema kwa mfano tungekuwa na utaratibu hata wote hapa ambao huyu nanili, bora hata mimi Cecilia, mimi sijawahi kukamatwa na polisi, japo kwa mimi asilimia usalama wangu ni asilimia 30 tu huku niliko, na sina namna ya kufanya, lakini huyu dogo alishawahi kukamatwa. Alivyokamatwa kipindi kile, walivyorudi, tulitakiwa tuwape kipaumbele wao, tujue kabisa tunawatoa hapa tunawapeleka wapi. Lakini tumewakosea sana hawa watu, tumewakosea. Leo hii wote wanaposti huko free free Paulina, free Paulina, lakini huyu dogo ameteseka sana kwa ajili ya nchi yake sana.
Unasikia Dasesi? Dasesi, kwenye kusema kwamba tuwatoe hapa kuwapeleka sehemu nyingine ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu gani?
Bado alikuwa na kesi Dasesi, alikuwa bado hajamaliza kesi yake, alikuwa na bado anapaswa kuhudhuria kituoni, yani kituo cha polisi alikuwa anaenda kila mwezi, bado alikuwa anaendelea kunani.
Wao walikuwa bado wana kesi. Alikuwa bado ana kesi. Yeah, alikuwa bado anaripoti.
Sasa ndio maana nasema angekuwa kama amekamatwa kwa ajili ya nini, kwa nia njema, basi wangemkamata kwa sababu bado nani kesi yake na jina lake lipo kule, wangemuita kwamba bado tunakuhitaji kesho, fika mara moja kituo cha polisi. Lakini yeye njia walioitumia, wameenda na makuza kama ya kutekea, wakamnyang'anya mawasiliano, wakaondoka naye. Ndugu zake wanafika vituo vya polisi walivyohisi kwamba wamenani, hayupo, hayupo kama kawaida. Sasa je, yuko salama? Ndio tunachoumia sasa hivi, kwa sababu yeye bado alikuwa na kesi Daboke, naye Dadaboke sijui jamani, astaghfirullah alazim, sijui hata imekujaje hilo jina hivyo Sesi. Mungu wangu.
Basi sikiliza nikwambie, nani Amkomba, sikiliza nikwambie, mimi siku zote ninapoongeaga naonekana ni vile tu na mimi sijui nina damu ya kunguni, ni vile tu anasema sijui Cecilia yukoje, lakini kila mmoja akumbuke kwamba mimi nikifa watakaoumia ni wazazi wangu. Mimi nimejitoa kwa ajili ya nchi yangu. Mimi sipo huku kuteseka kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Hata kabla watu hawajatekwa, huwa tunaongea. Amkomba, wewe ni shahidi kwenye live yangu nilikuwa namuongelea yule kijana aliyetekwa juzi. Nilikuwa namuongelea mara kwa mara na Mwandambo. Jamani, tuwasaidie hawa watu, tuwasaidie hawa watu wasije pia wakachukuliwa. Lakini hakuna hata mmoja siku moja alichukua hatua. Ukiongea wanajitetea, naonekana kama vile wewe unapenda kusaidiwa. Hakuna mtu asiyependa kuishi. Tunaongea kwa sababu tunatamani, okay, huyu ameshaondoka, basi tumprotect huyu. Yule dogo yule sasa hivi tumeshampoteza kwa sababu mtu akishachukuliwa arudi.
Pia nani huyu tuliyempazia Nicodemus bado naye ana nani, ndio maana alikuwa amejitoa, bado anaendelea na kesi kule, bado kesi yake naye kashikilia.
Ae. Mtu asaidiwe kabla hajakamatwa.
Yaani
Mkomba anasaidiwa, ukishakamatwa imeisha hiyo. Nyinyi mnadhani kina Boke hawapendi harakati? Wanazipenda lakini hawawezi tena.
Yaani mtu akishakamatwa imeisha, unaamua sasa wewe kufa au kupona. Yaani unaamua ufe na maharakati yako au upone uache.
Ndio nimewaza Dasesi, tunasema watu wamepungua kwenye harakati hizi kwa sababu tunatumia majina nini na nini, kumbe watu wanachomeshwa huko, wanachukuliwa kimya kimya kwa sababu hatuyajui majina. Ndio hivyo, inawezekana wanachukuliwa kimya. Tunasema utekaji umeisha, kumbe wanaharakati wanasema wamepungua, kumbe wanachukuliwa na majina hayo hatuyajui, wanadili wao na familia zao.
Watu wanachukuliwa.
Kwa hiyo ndio maana tunasema jamani, mimi nikikamatwa mimi sio Mkomba, nitaenda kule, hautajua na dili familia tu ndo inayodili na mimi, umeelewa? Kwa hiyo kuja kujulikana huyu Afrikana, kwa vile tumemjua mpaka Instagram, utamjua kwamba hii sura ya Afrikana ndio tunaowajua, lakini inawezekana idadi kubwa watu ambao tunakuwa nao katika TikTok wanakamatwa, wanachomeshana, wengine si ndio ile kuaminiana, wanaenda kukutana huko, wanachomeshana, anachukuliwa, hatumjui, akiwa polisi huko hatujui, umeelewa?
Amkomba. Amkomba.
Kuna wenzetu inawezekana wamechukuliwa wengi.
Mdogo wangu, watu harakati washaharibu. Watu mpaka wanapenziana, wanatangazana kudinyana harakati. Hivi harakati mtu utakuwa na hiyo nanili kweli? Watu sasa hivi mpaka wanakutana.
Ndio nasema inawezekana watu yes, wanakutana huko, kumbe lijitu li polisi huko, anachukuliwa hata hatujui. Amechukuliwa na polisi huko, anafanyiwa ukatili huko, hata tuna kumbe hatuna hata ile nafasi ya kumpazia kama Afrikana, tunasema free Africana, lakini hatuna nafasi hiyo. Inawezekana jina linalotambulika kituo cha polisi lingine na familia yake, kwa anadili yeye na familia yake na matatizo yake, umeelewa?
Ni lingine.
Kwa hiyo masuala pia ya kukutana hii pia
Nyege zinatoka wapi mwanaharakati?
imagine.
Mwanaharakati, nyege zinatoka wapi?
Sasa naye kaamua kuongea masuala ya nyege.
Sasa nyege unajua watu mpaka wanaongea na kutongozana humu. Hivi mimi ukanitongoza hata kama ninazo zimeganda miaka mingi. Kweli mimi naanza kukubali mtu yeyote? Yaani mtu ambaye siwezi, yani siwezi sasa hivi tena. Watu huku wanachomeshana kwa sababu wanapeana nafasi ya kujuana.
Ukisikia unajikuta unacheka msibani, ndio hii ya Sesi. Na Sesi bwana.
Mimi nawashangaa watu.
Sikuamka kabisa na mudi ya kucheka jamani. Yaani
Watu wanachekesha mdogo wangu. Watu wanakufa kizembe. Mnaanza kunanili huko vya nini? Kaa tulia. Ila sasa hivi tusiruhusu tena mtu mwingine tena akakamatwa. Sisi ambao tupo tulindane. Yaani kwa sababu yani watu kama yule Nicodemus kabla hajakamatwa mimi nilikuwa namsemea kwenye live yangu kama namjua.
kulindana kupi dada Sesi, kulindana kupi chuki tulizonazo. Yaani na imagine tu watu wangemjua Mkomba jinsi alivyo, wangesha nidaka siku nyingi. Mtu anakuchomesha mwanaharakati mwenzio vizuri kabisa kwa chuki tunazoonyeshana hizi.
Roho mbaya.
Yaani light mtu anakujua, anasema walai leo asingelala. Polisi huyu hapa, cruiser inafika huko. Kwa yaani kitu cha kujilinda zaidi, mtu usiye ambao hujajiweka nani yako, yani details zako zozote linda.
Tumeshakuwa matabaka.
Yaani linda, usimwamini mtu yoyote sasa hivi. Kwa dakika hizi za mwisho wanadaka, kwa sababu tumekuja na ile kampeni ya Afcon ndo kabisa kabisa wanataka kuiteketeza. Sasa kitu cha kwanza wamemnyang'anya
Sisi wengine tutalindwa na Mungu, mtuombee. Hatuna hela za kusema tunaweza tuka nini, hatuna cha maana. Sasa hivi labda na mimi nitafute ukimwi nitangaze nimeathirika, labda na mimi ndo nitaonekana huko kwa wale wanaosaidia wengine, labda na mimi nitaonekana huko, nitapewa protection. Huenda labda ukiwa na ukimwi unapewa nafasi ya kwanza. Na mimi nitafute mtu anipe hata ukimwi, manake sasa hakuna namna. Wanaharakati ni wamoja, wengine wanakula bata, wengine wanateseka.
Jonas Afrikani, unalala unaanzia wapi? Mwenzio kakamatwa, ujue anapitia hali gani? Kuna mdada Cecilia, da Cecilia aliyetoka huko alituhadisia mateso aliyopitia, walikuwa pamoja na wakina nani hawa wakina Afrikana. Yaani akasema acha tu. Yeye mwenyewe alikuwa sasa nitahadisia labda mpaka kesi yangu ikiisha.
Jinsi gani naumiza, yaani ngoja sisi tulizosikia hizo story Dasesi, mimi kwa kweli sijalala toka nilivyoona ile posti nikakaa macho. Yaani kwa jinsi nilivyosikia ile story, see, nyinyi acheni jamani, acheni.
Alituhadisia kwa uchache yule mdada. Hey, Mungu wangu. Huko kunapitika
Acheni.
Inatesa.
mateso makali, mateso makali Dasesi.
Oh, oh.
He.
Tulindane tusiende. Yaani sasa hivi tulindane tusiende. Sisi wenyewe tusitegemee tena mtu mwingine. Yaani sisi ndo tulindane tuseme jamani.
Yaani nawaza kama kesi yake ni hizi hizi za kunani bado, kwa sababu bado alikuwa amesimama imara, hakutaka kuyumbishwa. Sasa ndo hivyo, na watu hao kama tunavyowajua hawataki haki, hawataki mtu akisha kunyong'onyesha, wanataka ukitoka huko uwe kama Mwandambo hivyo useme tena rais huyu ndo anatosha mpaka 2050. Yaani wanataka ukitoka uwe na mambo ya kijinga jinga hapo, hawatakufuatilia na wanakuacha.
Yaani Dasesi, ukisema sala tulindane, yaani hapo ni kipengele. Yaani wewe jilinde wewe, jilinde wewe, kwa sababu
Kama hapo tu ulipo umeshindwa kukulinda, jilinde wewe.
Sauti ni kitu.
Imebadilika.
Saudi, nikwambie kitu. Saudi, nikwambie kitu. Tunapoongea kulindana ni kumwezesha mtu kipesa, tusidanganyane. Waangalie wale waathirika wanavyoishi kwa raha leo. Wanatuonyesha wanafanywa, wanatanuna maisha. Sisi leo ana hela zake chini hapo. Siku zote mlinisaidia ndio nikapata, mimi nikipata milioni 10 nadhani sisi tutokimbia nchi nyingine niende nikawe salama. Leo hii tukiwa na mkakati wa kusema kwamba nani yuko Bongo, chukua hizi hapa, nenda hapo. Tunakuwa salama. Usalama sio kuniambia sisi nenda nyumba ile. Usalama ni kuniambia kwamba tunawezesha. Kwani wale tunajua walipo. Mara mbili mbili tumewachangia milioni 10, wamerudi tena, tumewachangia tena. Kwa hiyo sisi wengine sisi ni kina nani? Kwamba sisi wengine tunadanga huku kwenye mitandao, hatufanyi harakati. Ila kuna wengine wanastahili kusaidiwa, waende wawe salama, wengine tuendelee kuteseka. Mradi wa mtu hizi movement bana. Kulindana sio kusema kwamba sisi njoo ukae huku. Lakini kuna namna ya kulindana. Simu yako imedunda. Simu gani tena? Simu yangu mimi kimeo, lakini si mnanisikia?
Haijadunda jamani. Leo mimi host natembea na huo mdundo wa moyo. Moyo wangu haujatulia kabisa leo. Please jamani, mtanisamee bure. Yaani moyo unadunda sana. Kaka Sionyeni nadhani leo naombeni dabo da, ai.
Mungu atusaidie. Tusikubali atekwe mwingine.
Naombeni tutap tap jamani.
Boke njoo huku. Unaitwa.
Naombeni tutap tap. Naombeni tutap tap kwanza hapa. Naombeni tutap tap wote kwa pamoja alafu tusheni live. Yaani I say
Watu itakiwa tuwape kipaumbele walivyotoka.
Kwa nini leo? Agent, kwa nini leo?
I don't know why. I don't know why. I don't know.
Haijawahi tokea. Kwa nini leo?
Why? Why today? Why? Oh, come on guys. Why today? Hebu naombeni tutap tap kwa wingi tushare live tupige pazeni sauti kwa ajili ya Afrikana.
Yaani mimi nimeamka nilivyoona natetemeka.
Afrikana ameniuma
Yaani mimi jamani sijalala.
Twendeni
kudadeki.
I say.
tukampazie sauti Afrikana, utagi na jina la nini la polisi jamani. Jina lake ni Miss nani sijui wote jamani. Ukienda kutagi hilo jina Pauline, yes.
Paulina.
Ukienda kutagi hilo Pauline jamani, tagi polisi ya peji ya polisi kwa wingi, ndo kitu cha kumsaidia sisi.
Andika
Hatuna cha kumsaidia. Tukisema jamani, mtu akikamatwa, hatuna namna ya kumsaidia zaidi ya kumpazia sauti kama tulivyofanya kwa Nicodemus mpaka
Tumlinde asikamatwe. Tumlinde asikamatwe.
Da sisi leo amekazana tumlinde.
tuonyeshe nguvu ya TikTok.
Da sisi subiri kwanza, nakuelewa dadangu.
Watu tulindane tusikamatwe.
Subiri kwanza tuendelee kupata sauti tujue yuko wapi, alafu tutarudi na hiyo program.
Utalindwa na hii Tanzania, maybe atoke Tanzania kabisa. Utalindwa aje mama yangu?
Okay, jamani naombeni kwanza tushare
Mimi mwenyewe
Yaani kitu cha kusisitizana, mtu ambaye
live eh.
nimerudi TZ,
Share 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 jamani, share share
usikubali kuonana na mtu.
nimekimbia.
share jamani. Share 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 jamani kwanza.
Nimekimbia, nimeona njaa itaniua, nimerudi TZ.
Tuko hapa kwa ajili ya kumpa, kama unajua hii ni sasa hivi jamani, tuna masikitiko ya kutekwa tena dada yetu, kipenzi chetu, ndugu yetu, rafiki yetu Afrikana.
Share live jamani.
Anaitwa Pauline kwa jina lake huko polisi wanakomtambua jina la sisi tunamtambua kwa jina la Afrikana. Kachukuliwa tena, wanahangaika ndugu zake, hawajui yuko kituo gani cha polisi mpaka sasa hivi. Mawasiliano wamemnyang'anya tangu jana usiku, usiku wa manane wamemkamata usiku wa manane.
Nafanya kazi gani?
Sasa mpaka sasa hivi hatujui anapitia yuko katika hali gani.
Ametekwa.
Mwenyezi Mungu amwepushe na mashari huko anakomfanyia, warudie wenyewe mbu hao watekaji hao.
Ila sasa hivi jamani hamna kufungua mlango.
Mtoto wa kike unamteka saa 8 za usiku.
Ilikuwaje?
Una Dasesi, Dasesi,
Walifungua mlango.
Unajua Afrikana na Dasesi kwa sasa hivi alikuwa hana wasiwasi kuhusu kukamata, kwa sababu si bado alikuwa anaripoti kila mwezi.
Dasesi.
Kama kuna shida basi wangempigia simu, kwa sababu
Oh my goodness, jamani mimi leo.
mawasiliano yake na hajulikani alipo, ndio hicho kitu.
Alafu kumbukeni leo kumbukeni hivi
Kuna watu ambao inawezekana alikuwa na mabifu nao bado wamemchomesha, inawezekana tuko nao katika hizi hizi harakati ambao alikuwa anafahamiana nao. Kama mmehusika, Mungu atawalani, Mungu atawalani hata waache. Kwa kila mmoja aliyehusika,
wallahi Allah asiwaache. Allah asiwaache.
kila mmoja aliyehusika kumteka tena huyu
Mwenyezi Mungu awaadhibu wote,
Ndio maana nasema kugombana sio
dada
yoyote.
kuzuri, wadogo zangu.
ambaye mnajua details zake, Mungu hatawaacha, hatawaacha, atawalani watekaji na
Wallahi Mwenyezi Mungu atawaadhibu.
Alafu mnajua
waliohusika kuanzia dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza, makusudi wa kwanza.
Mkomba,
Usizani umemkomoa, Mwenyezi Mungu atakulipa tena mara 50 yake.
Amkomba,
Johannes karibu.
Amkomba.
Johannes karibu. Mpe nafasi huyu Johannes. Johannes
Yaani unajua kinachoniumiza au kinachoniliza ni kwamba
Abe, karibu karibu dada nani.
Ai, yaani wewe utaniliza, ngoja nizime mic.
nakumbuka kifo cha yule nani yule, nakumbuka kifo cha yule wa Arusha, yule baba sina alikuwa anaripoti polisi pia,
Kumbe naye alikuwa anaripoti Polisi.
lakini Mange Kimambi alisema alikuwa anaripoti polisi kwa sababu naye alikuwaga muhaini. Kwa hiyo inaumiza.
Jikaze mamangu, jikaze, jikaze. Yaani hapa tumelia pembeni, tumerudi hapa, inabidi tutangazie watu kwenda kumpazia sauti.
Jonas, yes. Jonas, usilie, usilie kwanza, usilie maana tutashindwa, si wengine tuna mioyo midogo.
Jikaze Jonas. Jikaze, ongea, jikaze kikike. Yaani sisi wenyewe tumelia huko kwanza, tukafika hapa tukasema tusimame, tusimame kama makamanda tunavyojiita, tukampazie sauti, tuonyeshe nguvu ya TikTok.
Jikaze ya.
Jikaze mamangu, jikaze.
Bora hata ingeonekana kwamba video kwamba namna anavyochukuliwa, lakini vile kwamba limepigwa tu gari. Oh. Kama tunavyojua hii serikali haramu itakana.
Jikaze mamangu, jikaze, jikaze, tumuombee,
Jonas, nisikiza dakika moja, nisikiza dakika moja.
tumuombee kwa kila mmoja madua yake, tumuombee, tumuombee.
Dakika moja mamangu.
Jikaze Jonas, tujikaze, tumpazie sauti mwenzetu.
Jonas, jikaze kidogo, jikaze kidogo maana tutalia
Jamani,
Yaani kitu pekee ambacho tunaweza tukakifanya kwa haraka ni kumpazia sauti.
hapa wote, tutakuwa hakuna kitu tunafanya. Ya.
Usilie mamangu, usilie, usilie, tujikaze, tumpazie sauti mwenzetu aweze kujulikana yuko wapi, ndio pona yake. Yaani ikijulikana kwamba yuko kituo cha polisi, yuko kituo gani cha polisi, afadhali hata ndugu zake tutapata ahueni kwamba sasa kesi yake tunajua kwamba iko wapi. Issue ni kwamba hajulikani alipo, na hizi cruiser ndo wanazokamata watu wasiojulikana, ndo hizi bado zipo. Lakini na imagine ni wangapi wamekamatwa kimya kimya. Kama na watu walikuwa na nia njema, huyu dada alikuwa bado ana kesi kituo cha polisi, alikuwa bado anaendelea kuripoti kila mwezi na mawasiliano yake wanayo. Kama wangekuwa hawana kesi yake ya kawaida, kwa nini waje wamkamate usiku wa manane? Na kwa nini wamkamate wamnyang'anye simu kama wanavyoteka? Yaani ni watekaji. Kwa hiyo twendeni Instagram tukapaze sauti, katagi peji ya polisi Free Pauline, anaitwa Pauline, majina ambayo jina lake la kuzaliwa halisi Pauline, Free Pauline, tagi nani ya polisi, tagi peji ya polisi, kila posti hakikisha ndo kazi kubwa ambayo tukaitumie. Please jamani, tupige kelele ni mpaka apatikane leo hii, ajulikane yuko wapi, kwa sababu hii posti imepostiwa usiku wa manane, wamemkamata usiku wa manane. Na kwa nini wamkamate usiku wa manane? Kwa nini wamkamate usiku wa manane alafu wamnyang'anye simu, ndugu zake wasijue yuko wapi? Ndio wasiwasi tulio nao. Hawa watu ni watu wema? Ni wale wale watekaji, wale wale watekaji, kwa sababu huyu alikuwa anaripoti bado kituo cha polisi, kesi yake ipo kule. Wangekuwa na nia njema, wangempigia simu, mawasiliano yake wanayo. Na simu nyingine wamempa tu mwezi uliopita, walikuwa na simu yake wamempa mwezi tu uliopita. Kwa sababu ndo manake bado alikuwa anajiona yuko safe. Kwa sababu gani? Bado anaripoti kituo cha polisi, kama kuna kosa lolote alikuwa bado anapigiwa simu. Kwa nini wamteke? Kwa nini asijulikane mpaka sasa hivi yuko kituo gani cha polisi? Ndo watekaji. Kwa hiyo tunapaswa kupaza sauti leo kama Nicodemus tulivyo simama naye apatikane leo hii. Katagi kwa wingi nani, peji ya polisi, andika Free Pauline, ndio jina lake ambalo linatambulika la kuzaliwa. Tusimame na Afrikana, tusimame na Afrikana. Hatuna namna, hatuna uwezo wa kwenda kwa sababu ndugu zake wameshafika kila kituo cha polisi, hawajui yuko wapi na mawasiliano yake wamemnyang'anya, na cruiser yake ndio ile walioiposti, cruiser yao ambayo wanatekea watu. Kama watu walikuwa na nia njema wangemchukua, wangempigia simu, kwa sababu sio kama sisi ambao bado sisi hatuna kesi huko, kwa sababu wanakuja kukuteka. Lakini huyu tayari alikuwa na kesi kituo cha polisi, kila mwezi anaripoti. Kwa nini wamchukue, wamnyakue usiku wa manane na wamnyang'anye mawasiliano na ndugu zake wasifahamishwe yuko kituo gani cha polisi mpaka sasa hivi? Sasa tumpazie sauti, hatujui anapitia mateso gani huyu mdada. Ndio maana hata Jonas analia, lakini hatuwezi kuendelea kulia sasa hivi. Kitu pekee cha kufanya ni kumpazia sauti. Dada Sesi, unaweza kaendelea kuongea Masaudia ama CNN kama una neno la kuongea.
Dasesi, ngoja nimjibu dakika moja Dasesi, afu ni tumkabidhi kijiti kaka CNN. Dasesi, ukishakuwa na kesi polisi hauwezi kutoka kwenda sehemu yoyote mamangu. Kwanza uruhusiwi kuvuka mipaka. Uruhusiwi. Yaani wakishakukamata wale jamaa wakakufungulia kesi, hauruhusiwi kutoka kwenda kokote. Yaani huruhusiwi.
Ukiforce inakuwaje?
Na ndio maana ukifosi sasa, si ndio mafuta wanakukamata, yani wanajua unatoroka, yani hapo hutotoka tena mamangu.
Kwa ndani wanajua unatoroka.
Ina maana utafungwa maisha huko ndani.
Ukifanikiwa kutoka ukavuka mipaka, yani kwa mfano unatoka unavuka mipaka.
Yani ndo sasa ikitokea wamekukamata uko yes, utakuwa wanted.
Unakuwa wanted, yani utatafutwa popote, yani wewe ni yani nje unatafutwa nje, sasa unasambazwa picha, huyu ni mhaini.
Picha zako zitapita kila sehemu.
Eh.
Ina maana hata kama ukipita airport yoyote au boda yoyote, ina maana picha yako si wanayo, tayari utakuwa wanted, utakamatwa. Umeona? Kwa ukishafunguliwa kesi ni ngumu sana kutoka jamani. Na ndio maana unaona watu wengi sana ambao wameenda kule kwenda kutoka tena kutoka nje ya hapa. Unaruhusiwa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, kutoka Dodoma kwenda sehemu nyingine, lakini sio uvuke Tanzania uende nchi nyingine. Hiyo ni ngumu sana.
Mbona Mika Chavala namuona kama hayuko Tanzania?
Na ndio maana Mika Chavala amemaliza kesi.
Mika Chavala.
Mika amemaliza kesi.
Hivi mnaelewa ishu ya Mika Chavala na Jennifer nyie? Ishu ya Mika Chavala na Jennifer ni ishu ambayo hamuijui. Lakini Mika Chavala na Jennifer wale ni watu ambao walisarenda. Na ndio maana sasa hivi wale sio wanaharakati, wale walipewa vya kupewa ndugu zanguni. Wamepewa hela za maana na mwisho wa siku wamefutiwa makesi yao. Kwa hiyo wale walifika mahali wamefungwa midomo.
Okay jamani, asese. Ya, ni kweli sawa. Na this time naombeni tu share. Naona watu 8 tu ndo wameshare live jamani. Tuko hapa kwa ajili ya mwenzetu, dada yetu, wengine kama ni mdogo wenu. Tunapeza sauti kwa ajili ya Afrikana. Nadhani hakuna mtu ambaye asiyemfahamu Afrikana, anajulikana. Afrikana jana ametekwa usiku, hajulikani kituo gani yupo, na wamekuja kumteka usiku wa manane. Ina maana kwamba ingekuwa imetokea kwamba labda wamemkamata alikuwa na kesi, wangemfuata kwamba tumekuja kumkamata kwa sababu 1 2 3. Hawajasema, na wamesema kwamba wataenda kujua huko kwa alipo.
Wangemchukua tu kistaarabu.
Wanamwambia lete simu yako, toa password. Wamemchukua kinguvu, wameondoka naye. So hatujui alipo Afrikana.
Kuna rafiki yake ambaye walikuwa na ripoti wote katika kesi, nimechati naye, anasema mimi mwenyewe nimebaki nimeishiwa nguvu, sielewi chochote. Maana yake nini? Ndio hivyo tunavyosema, hakuna mwenye taarifa.
Na mimi nimechati naye sana yule dogo da.
Hakuna ya. Kwa hiyo naombeni jamani, hebu tushaeni kwanza live.
Anasema mimi sielewi hapa, natetemeka tu.
Tushaeni kwanza live hapa tufike hata watu 100, alafu tuende tuka comment page zetu.
Ngoja niipeleke Facebook. Ngoja niipeleke Facebook
Peleke
Yes, Facebook wako wengi
bunge.
mwanangu, wewe una watu wengi sana.
sana ya. Kwa na watu wengi sana Facebook.
Ngoja niipeleke kule waje.
Nawaombeni jamani, nawaombeni sana tushare live. Unaona watu 8 tu ndio wameshare live. Kwa nini mnashare watu 8 jamani? Tuko hapa kwa ajili ya wenzetu pia. Oh my goodness. Jamani, naombeni sana jamani. Tusheni live, tutaptapu kwa wingi, tushare live, tutaptapu kwa wingi. Leo tunapaza sauti kwa ajili ya Afrikana. Afrikana amekamatwa jana usiku Dodoma, akiwa yuko Dodoma. Nawaombeni jamani wa Tanzania.
Shida wengine wameblock nini kwenye upande wa nini wa comment wa nini wa DM, kuogopa ukishare hata unakuta haziendi.
Watu ametekwa.
Kwa mfano kama hivyo unakuta nimetuma kweli kwa kila mtu kwamba share posti, watu nani zao DM zao hazipokei message.
Okay guys, msisahau kuposti akaunti ya polisi Tanzania. Msisahau kuposti polisi ya Tanzania. Msisahau kutagi, msisahau kuweka hashtag ya polisi Tanzania. Naomba nipokee simu jamani, endeleeni jamani. Kaka CNN nakukaribisha.
Okay, good. Sasa da, huu msiba unatukuta kwa kila mwanaharakati ambaye anahitaji kuwepo katika hizi harakati. Unajua hiki kitu kinachoendelea kwa dada yetu wa Afrikana ni kinaumiza na kinaumiza na kipo kwenye maumivu, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka eneo amerudi, alafu bado alikuwa katika upande, yani bado alikuwepo katika upande fulani ambapo alikuwa bado kasimamia kwenye upande wa haki. Unajua ni inatuumiza sana. Kilichobakia ni hiko ambacho kinachoendelea kuongeleka kwamba kupaza sauti. Kama Nicodemus tulimpazia sauti, kama Mwanemo tulimpazia sauti, basi na yeye tujaribu kumpazia sauti. Kilichobakia tusubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu, lakini zinapokuwa nguvu zinapokuwa nyingi, basi mimi na imani Mwenyezi Mungu anaweza akatia mkono wake. Lakini kilichokuwepo zaidi kwamba tusikate tamaa kwenye kulizungumzia hili jambo. Linapokuwa voices zinapokuwa nyingi na ushauri maneno yanapokuwa mengi, wao wenyewe wapo humu humu, Mungu wenyewe wapo. Ina maana kwamba wanasikiliza, wanaona ina maana kwamba hili jambo linakuwa limewaumiza sana. Wanavyojua wao wanavyomchukua mtu, Na kumpoteza kama hivyo, wanavyojua kwamba sisi tutarudi nyuma na watu watabaki kuogopa kusema kwamba mambo yenyewe mbona kama haya, mtu ukilania unachukuliwa kama hivyo, watu watakata tamaa. No, hapa no give up, hakuna kurudi nyuma na hakuna kukata tamaa. Yaani kama wamejaribu kufanya hivyo basi sawa, ila tulobakia tunaendelea, lakini kikubwa mno zaidi ni kupaza sauti, ili mradi mpaka tujue dakika za mwisho nini kitakachoendelea, kwa sababu kwa huu mfumo wanaoenda nao hawatoweza kuuacha kipindi ambacho bado atakapokuwepo wapo madarakani, na ndio maana kila kukicha na kila muda ambapo tunapokaa tunatakiwa tujifikirie na tuwaze kipi tutakachokifanya ili mradi hii batili itoke kwenye haya madaraka, kwa sababu hii hali leo imemkuta Afrikana, kesho nakukuta wewe, kesho kutwa namkuta mwenzako, kesho kutwa. Hata kama unajua katika hizi harakati, mimi na imani wamepungua watu, yani haimaanishi kwamba watu wamekata tamaa wamerudi nyuma. Hapana, mimi na imani kuna baadhi ya ndugu zetu wengi wamepotea. Imani hiyo ninayo. Sasa kama wanapotea wao ambao watu wajui, tunashindwa kujua contract zao kwamba nani hapa alikuwepo, watu sasa hivi tumuone sema fulani tu watu wameamua tu kukata tamaa. Hapana, unakuta hii hali itaendelea tunapokuwa kuzidi kubaki kimya, itaendelea kesho na kesho kutwa na kesho kutwa na kesho kutwa, kizazi na kizazi na kizazi kijacho. Ukitaka kuishi vizuri, basi uwe mtu wa kufata yale wanayotaka wao, kipindi ambacho ubatili, ushenzi, ujinga wanachokiwaza wao. Lakini ukitaka kwenda kwenye haki, basi huna amani. Na maana kama unataka amani, inatakiwa uwe katika upande wao. Kama unahitaji haki, basi siku zote wanakuja wanatupoteza. Sasa kilichobakia, hakuna kukata tamaa, tubakie katika msimamo wetu na tuzidi kujipa matumaini. Kama Mungu anapenda wewe uchukuliwe, basi utachukuliwa, lakini kama Mungu bado anahitaji uendelee kupaza sauti, basi tutaendelea kudumu na tutaendelea kuishi kama Lissu anavyoishi. Hii ni mfumo ambao tulikuwa tupo nao na mfumo ambapo hiki kitu ambacho tunatakiwa tujiwekee moyoni na tujiwekee katika akilini kwetu. Hakuna kukata tamaa kwenye maombi, kwenye aina yoyote ile kinachokuja kuendelea mpaka dakika za mwisho. Ukisema fulani mbona kafanywa hivi, ngoja mimi nitulie, I say haikujengi hiyo. Unaweza pale ule mtu anatulia ndo unashangaa wamekufikia, wanasikilizisha. Unajua muda mwingine wanakuja wanaangalia kwamba huyu ndo alikuwa anahusika, basi wewe na upo katika mfumo huo. Kwa hiyo hii sauti ambayo inaopazika basi iendelee kupazika mpaka dakika za mwisho, na huo ndo ubinadamu, sio wanaume, yani ubinadamu, uwe mwanamke uwe mwanaume, ni kukomaa. Kama umeamua kulianzisha jambo, basi inatakiwa mpaka dakika za mwisho. Eh bwana, dada zangu tupambaneni, na ndugu zangu tupambaneni, tujue kumpazia sauti kweli ndugu yetu kwa hili jambo lilotokea jana. Kama lilitokea saa 8 usiku, si saa ngapi, na maana ni usiku ndo jambo limetokea, basi hakuna alofurahishwa nalo. Kwa kuwa hakuna alofurahishwa nalo, iko ndo kilichokuwepo. Tupazeni sauti ndugu zangu na tupambaneni, na hakuna kukata tamaa. Huyu kaondoka, lakini sio kwamba kaondoka akapotea moja kwa moja, hapana. Sauti zetu ndicho kitakachokuwa kinatoa majibu katika huko alipo, ina maana huko kwenyewe alipokuwepo, japokuwa atamwambia oh, unaona wenzako bado ina maana kwamba wewe na wenzako kwa hii kama inawafikia, mimi na imani jibu litapatikana na imani. Sidhani kwamba wiki hii kama tunapozidi kuongea hivi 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 hivi, kama wale baadhi wametoka, basi na yeye mimi na imani atakuwa yuko njiani anatoka. Tupambaneni tu kupaza sauti. Ni hayo ndugu zangu.
Jamani, naombeni hivi watu 11 ndio wameshare live guys. Hebu tutaputapuni pale, tusheni live. Jamani, tuko hapa kwa ajili ya Afrikana leo tunapaza sauti kwa ajili ya ndugu yetu mwenzetu, mpambania haki mwenzetu, Gen Z mwenzetu. Ametekwa jana usiku kuamkia leo. Tuseme tu kwa tayari ilikuwa imeshaingia leo, kwa sababu kwa Kiswahili imeshafika saa 6 tayari ni siku nyingine imeshaingia. Yaani hata huo mwaka mpya wenyewe huwa tunausherehekea ikishafika ile tarehe 6. I mean saa 6. Eh? So guys, niko hapa leo au tuko hapa leo kwa ajili ya kupaza sauti kwa ajili ya mwenzetu. Mwenzetu ametekwa, hatujui aliko, ndugu zake hawajui alipo, hata marafiki zake bado hawajui alipo. Lakini basi tunatoka hapa tunaelekea Instagram. Kokote utakapokutana na post yoyote yenye dakika hizo utakazozikuta hapo, zisiwe labda masaa 12 iliyopita, hata kama utakakutana na hiyo masaa 12 iliyopita. Na waombeni sana guys, hakikisha unapaza sauti kwa ajili ya mwenzetu. Sawa? Hakikisha unapaza sauti kwa ajili ya nani? Ya mwenzetu. Sawa? Mwenzetu ametekwa, hatujui alipo mpaka sasa hivi. Umeona?
So naombeni sana tuelekee kule tuka comment jamani, naombeni sana tuka comment. Kaka CNN, Dasaudi najua una simu mbili, Mkomba najua una simu mbili, One Love. Naombeni kaka CNN, naomba jamani tusaidiane kwenda kupaza sauti kwa ajili yake. Naombeni sana twendeni Instagram tukapaze sauti kwa ajili ya mwenzetu ametekwa jana usiku. Hajulikani alipo, polisi wanasema hawajui na wao pia aliko. So utekaji bado upo na hakuna aliye salama guys, hakuna aliye salama. Yaani leo kwa kweli ni siku ngumu sana, sio siri, leo ni siku ngumu. Leo ni siku ngumu sana. Kwanza kabisa leo ni tarehe 9 ambayo Tundu Lissu ndio siku ambayo aliokamatwa. Leo hii tarehe 9 ni siku ya kumbukizi ya kama I think ni siku ngapi zimeshafika sijui. So leo ni siku kubwa sana ambayo inatia majonzi. Halafu sasa tena tunakuja kukutana na Gen Z ambaye anakamatwa leo. I mean nitakuwa tayari imeshafika leo kwa sababu ilikuwa ni saa, kama ni saa 8 si saa 9 usiku. Can you imagine vibaka wanakuja ndani kwako usiku? Usiku wanakuja kukukamata au nyumbani kwenu wanakuja au mtaani kwako wanakuja kukukamata. Wale sio polisi, wale ni vibaka, kwa sababu kama ungekuwa ni polisi ambaye unaenda kabisa umesomea uaskari wako polisi wako, leo hii unaenda unatumwa sehemu ukafanya upumbavu, unafanya uasi. Huo ni uasi. Umeona? Kwa kweli inaumiza. Nawaombeni sana. Naombeni sana twendeni tukamsapoti, tukampigie sauti, yani paza sauti yako kwa ajili yake. Pastor Kabigumila naona ameposti naye pia hapa, nilikuwa sija nini. Naye pia amemposti hapa. Naombeni kila unapokutana na posti yake. Unaona hiyo nani amevaa hapo? Hiyo nguo amevaa hapo wa Mkomba, sawa? Hiyo ndo jina ambayo au hiyo ndo picha ambayo imepostiwa sana huku Instagram. Ndio picha ya kwanza kabisa ambayo nimekutana nayo mimi usiku kwamba amepostiwa akiwa kwamba amekamatwa. Kwa hiyo naombeni jamani, hebu naombeni tu join huko mimi Instagram na Dasesi hapa nasema mlioko Facebook jitahidini, kule kuna watu wengi ya na watu ambao mna account Facebook, naombeni sana tukapige paza sauti zetu kwa ajili yake. Sawa? Tuko hapa kwa ajili ya mwenzetu. Mwenzetu amechukuliwa, ametekwa, hajulikani alipo mpaka sasa hivi. Hatujui, yani kama mngesikia hizo story ambazo kule wanazofanyiwa au wanachofanyiwa, wallahi mngesimama kupaza sauti kwa ajili yake. Kiukweli kule sio kuzuri. Sio kuzuri hata kidogo. Ni kubaya mno. Na alafu pia alikuwa tayari yuko na kesi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza kichwa sana. Ukifikiria unaumia kichwa, unaumia, yani akili inauma, moyo pia unauma. Nawaombeni sana jamani, tushare live, tuiteni wenzetu, labda wenzetu wanatafuta live iko wapi hawaioni. Sasa nawaombeni sana, share live, tap kwa wingi, tupate nafasi ya kupata watu wenzetu wengi, twende tukacomment kupaza sauti kwa ajili ya Afrikana. Nawaombeni sana jamani, sana. Tunaomba tushare, naomba mshare live, naomba mtaptapu kwa wingi, maana live inapanda mwisho 40 na hatutoshi. Sauti zetu zinabidi zisikike kila mahala. Sisi ambao tuko hapa kidogo, toka hapa chap, ingia Instagram. Instagram najua utakutana na posti kibao. Na sasa hivi hapa naona Mheshimiwa Heche amemposti Tundu Lissu. Unaweza ukafika hapa ukaweka comment yako kwa ajili ya tena ukikiwa unaweka comment yako usisahau kuwatagi polisi. Dada Tanzanite, najua una akaunti kubwa sana Instagram, na kuomba uweze kumposti mwenzetu ametekwa Afrikana. Mwenzetu amechukuliwa na hatujui mpaka sasa hivi alipo. Ni Mtanzania mwenzetu, Gen Z mwenzetu. Polisi Tanzania wamemkamata na wameenda ndugu zake vituo vya polisi, wameambiwa hayupo. Na watu waliokuja kumteka ni wale ambao walikuja na Land Cruiser yao. Hizi zile Land Cruiser kuna muda zinabidi zitiwe moto, hazina faida, ni ushenzi zinafanya. Ukikutana nao sehemu tia moto, yani kwa kweli zinatia hasira. Sheni live jamani, tushare live kwa wingi, tuiteni wenzetu.
Zile Cruiser za polisi zote za kutiwa moto, maana hizo ukichukuliwa unaenda kuumizwa.
Live tuite wenzetu.
Ukichukuliwa na hizo cruiser, bora waje na hii zile nini zile zao zile ambazo zina unajua kabisa hii ni naenda kituo cha polisi, lakini hizo cruiser ukiziona mtaani kwako tia moto.
Maana hizo ukichukuliwa haujulikani unakopelekwa wapi, na ukienda kupeleleza haujulikani unakopelekwa kituo chochote. Ndo hao wanaokutesa wiki nzima, sijui miezi, ama unapotea kabisa. Wasiojulikana ndo wanazitumia, afu wanajifanya eti vituo nani ni askari kituo cha polisi. Ukiwakamata kama wale Wategeta walivyofanyiwa, wakaenda kusema kwamba polisi wamevamiwa, lakini kama haujawajua hawajulikani kama ni polisi, ndo wanajiita wasiojulikana. Ukiwakamata, ukiwafanyia fujo, wanasema wamefanyiwa fujo askari polisi, yani wanajulikana kama askari polisi. Lakini kama ni nani haijulikani mtu kakamatwa anapelekwa wapi, haijulikani, wanasema wasiojulikana. Polisi ndo wasiojulikana wenyewe. Sasa ni sasa, maamuzi ni sasa, umoja ni sasa, tufanye kwa ajili ya Afrikana. Tuonyeshe nguvu ya TikTok, tuonyeshe nguvu ya Gen Z, tuonyeshe nguvu ya kwa ajili ya mwenzetu. Kama ulikuwa unampenda hata unamchukia, lakini kama ulikuwa unamchukia huwezi kumchukia mpaka kutaka kutamani au wawe mwenzio. Maana hawa wasiojulikana wakikuchukua haijulikani wanakuua ama unakuwa hai ama wanakutesa. Ndo kama wakina nani? Wakina Soka, hatujui mpaka leo wako wapi. Hatujui wengi sana waliotekwa wenzetu wako wapi. Tunasema tunapungua TikTok, wanaenda wapi? Kumbe huyu tu anajulikana kwa sababu huyu anajielezea mpaka kule upande wa Instagram anajulikana kwamba huyu ni Afrikana. Je, wasiojulikana tunaotumia majina feki, mtu unaonana naye huko, kumbe mtu ana chuki zake na kuchomesha, unakamatwa. Kwa hiyo ni sasa kujilinda, ni sasa na kupaza sauti mtu ambaye anajulikana kwamba amekamatwa. Tunapopata nafasi tumpazie sauti bila kuchoka. Afrikana, nenda kaandike Free Pauline, maana ndio jina linalotambulika huko kituo cha polisi. Tagi polisi. Ukienda kwenye posti zake nadhani utaona jina lake ambalo wanalitagi sana kwenye upande wa Instagram ambalo nalitumia, mtaenda kuangalia tagi, yani usisahau kutagi polisi, maana ndio wahusika wakuu. Wamwachie huyu dada kwa sababu bado alikuwa anaendelea kuripoti kituo cha polisi. Wamwachie, inatosha. Wamwachie Afrikana, inatosha. Na kama mtu ulihusika kwa namna moja ama nyingine, hiyo laana itakurudia. Itakurudia kwa sababu mambo yanayofanyika gizani Mwenyezi Mungu anayaona kila kitu unachokifanya. So kama umefanya hila yoyote kwa ajili ya kumkomesha mwenzio, hiyo hila itakurudia.
Hey, jeshi, jeshi shikamo. Jeshi, jeshi umekosea, umekosea, umekosea. Okay, sasa hapa naombeni kitu kimoja guys. Naombeni kitu kimoja kwa sababu live haipandi. Live haipandi. Live haipandi, naombeni mtafutapo kwa wingi na kushare live tupaze sauti kwa ajili ya mwenzetu Afrikana ametekwa jana usiku. Na